Mpenzi mtazamaji, karibu katika YouTube chaneli yangu. Leo nimekuandalia somo linaloitwa pronunciation, yaani matamshi, na matamshi yenyewe yanaitwa voice R pronunciation, yaani yale maneno ambayo yana irabu yanafuatiwa na R. Wazungumzaji wengi wamekuwa yakishindwa kuyatamka maneno hayo. Usiwe mbali na video yako, ila usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili tuendelee kuwa pamoja. Karibu sana mpenzi msikilizaji. Katika lugha ya Kiingereza ukiona irabu imefuatiwa na R tunatamka kama a ya ndani. Twende tukatazame mfano wa maneno makuu matano ambayo wazungumzaji wengi wamekuwa wakifanya makosa. Neno la kwanza, work. Neno hili linatamkwa work kwa sababu lina o na r, tunaitamka kama a ya ndani. Neno la pili, verb. Verb. Kwa sababu kuna irabu a alafu kuna r, tunatamka kama a ya ndani. Neno la tatu, word. Word. Tunatamka word kwa sababu kuna irabu ambayo ni o alafu imefuatiwa na r, tunatamka kama a ya ndani. Neno jingine ambalo ni la nne, bath. Bath. Kwa sababu lina irabu ambayo ni i alafu limefuatiwa na r, tunatamka kama a ya ndani, bath. Na neno la mwisho, burden. Burden. Na penyewe tunatamka a ya ndani kwa sababu kuna irabu u alafu imefuatiwa na r. Kwa hiyo ukiona kuna irabu alafu imefuatiwa na r, tunatamka kama a ya ndani, tunaita voice r, yani voice imefuatiwa na r. Usisahau kushare, comment na subscribe. Asante sana.